Sasa mkuu, utanisaidiaje mimi? Najua una uwezo wa kunisaidia, naomba unisaidie mimi.
Nisikilize Tabi, mimi ni mchawi na sio mwanasheria. Kwa ujinga uliofanya, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene.
We Buda, ina maana nimekutafuta kote mpaka yani ndio umekuja kujificha hapa, si ndio maana yake?
Hamna, mimi nilikuwa nimekaa zangu tu hapa.
Umekaa tu. Yaani umeacha kazi nyumbani unakuja kukaa hapa. Haya, tuachane nayo. Ile pesa nilokupa umpelekee mama Mwarabu ipo wapi?
Mama Mwarabu kama nimempa hivi.
We, tena sitaki uongo wako. Nimekutana na mama Mwarabu hapo muda si mrefu. Kasema kwamba mimi hujampatia ile pesa ya vikoba. Tena mpaka kiasi kwamba nimetozwa na faini. Eh? Sasa mimi nitozwe faini wakati mimi pesa nimekuachia kweli Buda? Naomba pesa yangu.
Nimekumbuka sister. Unajua vile ulivyonipatia tu mimi ile pesa. Nilivyotoka tu barabarani nikakutana na mlemavu. Ushanielewa? Yaani hivi bungubungu vyote ana miguu ana, hiyo baskeli yenyewe anaendeshewa. I say haifai. Sasa wakati ninazidi kumuona pale, mi roho ya Kiislamu ikaja. Yaani nafsi ya Kiislamu ikaniingia, unaona? Nikaona hii hela ni ndogo tu, acha nimpe. Nikaona bora nimpe tu. Yaani ubinadamu, unajua hii hali ya ubinadamu hii unatakiwa uifanye ukikuta mtu mwenzio ana matatizo, unajitolea tu.
Ah, subutu we. Buda we, mimi nakujua vizuri sana tu. Yaani nakujua vizuri. Huwezi kumsaidia mtu yoyote wewe kumpa pesa wewe, huwezi. Yaani hapo kinachoendelea wewe, pesa yangu umeitumia tu katika mambo yako ya kijingajinga, ya kipumbavu pumbavu, basi. Lakini kusema kwamba umemsaidia mtu pesa wewe, sio kweli. Na hilo wazo aliniingia akilini mwangu hata kidogo. Ninachokitaka mimi nataka pesa yangu.
Astaghfirullah. Wewe muogope Mungu unajua.
Bwana we, naomba pesa yangu.
Inaonekana unapenda sana ugali na miguu ya kuku, si ndio?
Ndo maisha yetu haya Mswahilini.
Yaani. Ila mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi umepona na unaendelea vizuri. Maana ilikuwa ni hatari ujue.
Namshukuru Mungu sana. Na pili nakushukuru wewe sana. Maana sio tu kubadilisha maisha yangu, bali umeokoa sana maisha yangu. Kwa hivyo nakushukuru sana na Mungu akupe maisha marefu mwalimu.
Yeah. Nafikiri kwa sasa hayo yote sidhani kama yana haja. Ila swala lililopo sasa hivi ni kujadili mustakabali wa maisha yako yanayokuja. Lakini pia nina kitu ambacho ningependa tuongee au nikushauri kwa namna moja au nyingine. Wakati unanisimulia historia ya maisha yako, uliniambia kwamba una ndugu ambaye ni baba mdogo yako, ambaye pia unadai kwamba alikuharibia maisha yako. Unaonaje sasa umtafute, myazungumze, muweke sawa ili mwanze maisha mengine mapya ya furaha, amani na upendo, kwa sababu kuishi hivi unavyoishi sio vizuri ujue. Mfano mzuri ni juzi hospitali niliulizwa kuhusiana na ndugu yako yoyote, nikashindwa hata cha kujibu. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakushauri, mtafute baba mdogo yako, mkae mjue mustakabali wa maisha yako.
Natamani hata angekuwepo.
Unamaanisha nini?
Tusibishane sana. Naomba hela yangu.
Basi tusijaze watu sasa. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sibabaishwi na viela vidogo vidogo. Ushanielewa? Eti KF10 mimi ndo nibabaishie nitolee sauti kubwa, eh? KF10. Mimi na mtu wangu nikifika namtikisa. Oya wewe na shida 20,000. Chap kwa haraka. Yaani naijua asili yake, kwa hiyo namkongotea. Vitu vidogo. Sasa wewe nisubirie hapo.
Mimi niende nikachukue hela nikuletee.
Haya, nasubiri hela yangu.
Au niamini, kama uniamini kana simu hii hapa.
Nipe. Nipe. Na tena usiponiletea hela yangu, ujue simu yangu ndio itakuwa, yaani simu yako itakuwa ndo halali yangu leo.
So usio
Nenda kalete hela yangu. Pita sasa.
Mimi nina mtu namtikisa wewe.
Sisi ndo nasubiri.
Babangu mdogo amefariki toka mwaka jana, lakini kabla ya kufariki kwake nilikuwa nimeshamsamehe.
Se, pole sana Shani, pole sana. Na najua hata nashindwa kusema nisemeje au nifanyeje, lakini mimi ninachotaka uwe katika maisha mengine, ufunue ukurasa mpya wa maisha yako, kwa sababu kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimekuwa karibu na wewe nimefahamu vitu vingi kuhusiana na wewe, na ninafikiri sasa hivi umebadilika, umekuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo nisingependa kukuona ukiendelea kuishi katika maisha haya ukiwa hivi. Kwa hiyo lazima utafute kitu kingine cha kufanya.
Sawa, lakini kuna mtu namfahamu, alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa babangu. Nadhani huyu nikimpata atanipa mwanga wa mwanzo mpya wa maisha yangu.
Oa boss kubwa, Tabi. Tabi. Oa Tabi. Boss kubwa.
We kaka vipi?
Ashwari.
Mbona piga piga kelele?
Amna, nilikuwa namuulizia Sister Tabi hapa.
Tabi? Kwani wewe ni wa wapi? Unakaa wapi?
Mimi ni wapo hapa mtaani.
Sasa wewe ni wa hapa hapa mtaani na hujui kama Tabi amejiua?
Amejua? Kivipi yani? Na yuko wapi sasa hivi?
Watu wengine bwana. Kwa hiyo ulitaka umkute hapa amekaa wakati nimekuambia amejiua. Mwili wake umechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na maaskari.
Oa sister. Bwana ametoa. Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani wewe unachokiwaza ni hela zako tu za vikoba, lakini sisi tuna msiba mzito unajua.
Sikiza nikwambie Buda. Mimi nakujua vizuri maigizo yako. Umetoka hapa unajitapa kwamba unaenda kuniletea pesa yangu. Unarudi hapa unaingia na maigizo mapya kabisa kwamba eti tumefiwa. Haya, tumefiwa na nani?
Si Sister Tabi huyu.
Unaona sasa ulivyokuwa huna akili wewe. Ulivyokuwa mpumbavu kabisa tena wa mwisho. Sasa mahusiano ya pesa yangu mimi ya vikoba na kuhusiana na msiba wa Tabi vinahusiana nini? Haya, na huyo Tabi sisi anahusiana nini kwenye familia yetu?
Shemeji. Shemeji.
Hebu achana na mimi bana, usinizoee mimi.
Sasa mbona kila ambaye kila mtu ambaye nikitaka kuzungumza naye ananidharau na nidharau. Sasa ndio mambo gani tena jamani?
Labda nikuulize, wewe unataka tukusaidieje? Wewe unataka tukusaidieje? Kwa sababu dada yako kanieleza kila kitu.
Kanieleza upuuzi na upumbavu wako wote ambao umeufanya. Kabla tu swali dogo nikuulize buda. Sasa hivi hapo ukiitwa, ukakalishwa chini ukaulizwa, imekuwaje kwaje hadi wewe na Tabi mkawa mnadaiana, utasemaje? Kwa sababu unajua fika taarifa za Tabi kwamba amejiua ili kuwakimbia polisi. Alafu wewe unajipitisha pitisha ukijifanya unamtafuta. Unafikiri sisi tutafikiriweje? Hivi huwezi ukakaa ukafikiria kesho yako? Huwezi ukakaa ukafikiria maisha yako? Huwezi ukakaa ukafikiria kwamba unatoka wapi, unaelekea wapi, unaenda wapi? Huwezi. Mfano mzuri, kesho wenzako wanafungua shule, lakini wewe huwezi kwenda kwa sababu umefukuzwa. Huwezi kwenda buda. Najua ni hadi nafikia tu hadi nashindwa hata cha kuongea, nashindwa nisemeje, nikuelezeje ili uweze kuelewa. Lakini labda nisikize kwa makini buda. Mimi nataka nikushauri kama kijana mwenzako. Mwenendo ambao unafuata sio mwenendo sahihi hata siku moja. Wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo inabidi kwanza uangalie kesho yako. Uangalie maisha yako yanaendaje. Uangalie uelekeo wa maisha yako. Haya mambo ya kukaa unaimba imba mtaani mbwi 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 upumbavu pumbavu ujinga ujinga unakuwa unaimba unafikiri ndio maisha. Unafikiri umefika umemaliza. Kukaa kwenye nyumba ya dada yako unafikiri umemaliza. Lazima uangalie kesho yako. Mimi nafikiri mengi nishasema, kwa hiyo hata siwezi kusema kwamba narudia. Ila nakwambia ujifikirie. Alafu sikia, nimekumbuka kitu kimoja. Dada yako kasema kwamba una miezi miwili ya kuendelea kukaa hapa. Kwa ndani ya hiyo miezi miwili lazima ujitafute, utafute kazi, utafute chumba, upange, ununue vifaa vya ndani uweke ndani ya miezi hiyo miwili. Na hicho, na ndani ya hiyo miezi miwili nahitaji discipline humu ndani. Nahitaji kubehave kwa hali ya juu. Sitovumilia upumbavu na ujinga wowote ambao utasababishwa na wewe. Sitovumilia hata siku moja. La sivyo nitakutandika makofi kama sikujui. Hizi utaramba nyingi sana. Viboko utaramba vingi sana mpaka matako yao yatavimba. Nahitaji discipline humu ndani ya miezi miwili. Bila shaka tutakuwa tumeelewana, si ndio? Sasa kama unataka kunijua, unataka kuona uso wangu mwingine, jichanganye. Haya, zoezi namba 1, njoo ndani uoshe vyombo.
Jamani, kwanza mimi niseme namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Na nadhani wengi wao mnanifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbali na kumshukuru Mungu, napenda nimshukuru sana tena sana baba yetu wa kiroho Askofu Joshua. Mungu amtie nguvu sana. Ni baba ambaye amenitendea mengi sana. Ni baba ambaye mpaka amenifanya niko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kumpa maisha marefu sana. Mungu amenitendea. Sema Mungu amekutendea. Mungu amekutendea. Mimi nasema Mungu amenitendea kwa sababu Mungu amenitendea makuu sana. Na ni Mungu ni mkubwa sana. Na Mungu anaweza.
Kabisa.
Huwezi amini, waumini wenzangu, mnajua historia yangu. Na mnajua kila kitu changu cha maisha yangu mpaka nimefika hapa. Lakini leo hii yule mtu ambaye alinifanya mimi nikawa mchawi, alinifanya mimi nilifanya watu wasilale majumbani mwao, alinifanya mimi nikawafanya watu watoe kafara, lakini leo hii Mungu amemleta kanisani. Tunaye hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naomba nimkaribishe Dori ambaye na yeye leo hii ametupa uchawi na kukabidhi kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Tukishirikiana na mchungaji wetu Askofu Joshua. Dori, karibu wakuone waumini.
Makofi kwa Yesu, makofi.
Haleluya!
Makofi kwa Yesu. Shangilie, shangilie Yesu.
Haleluya!
Shangilie Yesu, shangilie. Shangilie Yesu. Amen.
Bwana Yesu anaweza.
Kabisa.
Dori, karibu sana. Sijui unawaambia nini waumini kwa kuacha kwako uchawi, kwa kukanyaga kanyaga uchawi na kuutupilia mbali, na leo hii umeamua kumpokea Yesu. Karibu sana Dori.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Nimefurahi sana kufika kanisani siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali.
Sawa.
Mimi pamoja na Shani ni kweli tulikuwa wachawi.
Kwa kweli.
Na mimi ndo nilimfundisha Shani uchawi. Lakini nimegundua kuwa uchawi hauna faida yoyote.
Hauna faida.
Ndio maana leo nimeamua kuacha uchawi, nimeamua kumrudia Mungu.
Haleluya.
Kwa Yesu makofi.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Okay.
Baba mchungaji, Askofu Joshua, nadhani umemsikia Dori.
Umemsikia.
Sijui una mangapi ya kuongea kwa Dori.
Hata mwana mpotevu alipata nafasi akarudi kwa baba yake.
Haleluya.
Pamoja alitumika kule kwenye giza, giza alikuweza kummeza. Na hao walitumika kwenye giza, Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yao amewarudisha kwenye nuru. Maisha ndani ya Yesu ni maisha salama.
Amen.
Ni mtumishi mwenye kibali, mtumishi mwenye thawabu. Huko ambapo mlikuwa mliteseka, na sasa hivi mko huru. Na kwa sababu hiyo, ile neema mliyoipokea, hii neema haitawaacha, itawatunza, mtakuwa salama, mtamtumikia Mungu wenu ambaye mmerudi kwake sasa, na ule uchawi hautawashika tena. Mungu awabariki, muendelee kushika hii imani, kwa sababu Mungu amewakusudia mema katika maisha yenu.
Haleluya.
Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Niseme nini Baba? Siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda? Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Umenitoa kwenye uchawi Baba,
Ah, bado mmoja hiyo hapo Magole, bado mmoja hiyo hapo hiyo. Oa, oa mwenetu. Oa, fanya hivyo basi.
Baba, nina
Unga basi mwanangu. Eh? Wewe nini wewe babu? Hayo sio maisha, hayo machuma tu. Wewe nini babu?
Subiri ikija nyingine niachia kwangu babu.
Ya kwako vipi babu? Yaani wewe unataka bajaji moja pitia watu wawili rafiki yangu.
Oya, unajua unazingua. Mimi nakuheshimu hapo unazingua zingua ujue.
Nazingua vipi babu? Fuata ustaarabu babu, fuata ustaarabu. Tunabakia.
Ustaarabu gani unataka wewe? Si ungesoma basi. Kama unataka ustaarabu ungesoma. Hebu nipishe mwanangu.
Oya magole hiyo, magole, magole hiyo. Wale wa magole, magole. Wako wengine na hii sasa.
Ehe. Vipi vipi vipi? Nataka kwanza kulia, si ndio? Wewe Mama Vini? Njoo mchukue bwana kaoge. Nini mtoto headmaster wewe? Baba yako headmaster.
Pandisha cheo juzi tu tayari unaanza kumwambia mtoto mwenyewe hata hajui hata kuongea.
Sasa atajuaje kwamba nimepandishwa cheo?
Eti babu. Anakwambia amepandisha cheo, unaweza kumjibu wewe? Eh? Eti mwanangu. Eti. Mtoto kanyonye mwanangu wewe.
Kwa hiyo nikaoge, mbona kuna baridi?
Hapa ukaoga maji nishakuwekea.
Asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, tunakushukuru kwa kuwa unaweza. Naomba tuombe katika jina la Bwana, naomba tuombe katika jina la Yesu. Baba, asante Yesu, tunashukuru katika jina lako Yesu Kristo. Nakabidhi kila kitu changu katika kanisa hili Baba. Nilishakabidhi uchawi wote katika kanisa hili Baba, na nikakanyagwa na madhabahu hii Baba, nikamwagiwa damu ya Yesu Baba. Sasa Baba, najikabidhi upya mikononi mwako kwa uwezo wako Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako Yesu, ukanigubike kwa damu yako ya uzima, ukaniponya na kunitakasa. Asante Baba, nimeokoka, nimefunguka Yesu kwa jina lako Yesu Kristo. Shani nimeacha uchawi leo katika kanisa hili Baba.
Haleluya, haleluya.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen. Asante. Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tokea tumeanza hii tamthilia na hapa tulipofikia. Na pili, ningependa kuwashukuru sana mashabiki zetu ambao mnatutazama waliopo hapa Tanzania na nchi mbalimbali kama Kenya, Uganda, Burundi na sehemu nyingine mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa kutuangalia na kutupa ushauri wenu pale tunapokosea na pale tunapotokea tuongeze, basi tumeongeza zaidi. Kwa hiyo asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Na pia ningependa kuambia mashabiki, msikae mbali sana na sisi, kuna kitu kizuri kinakuja. Labda niseme kitu kimoja tu. Kwangu mimi hakuna kipande kimoja au viwili niseme kwamba vilinipa changamoto. Kiukweli karibu tamthilia nzima kwangu mimi ilikuwa ni changamoto. Nikisema hivyo nina maana. Kwa mfano, nilipofuatwa nikaletewa script, wakaniambia kwamba ninatakiwa nicheze kama mwanafunzi. Kwangu mimi ilikuwa changamoto kubwa sana. Nilijiuliza maswali, umri umeenda, nachezaje kama mwanafunzi? Nikamuuliza director wangu, nitachezaje kama mwanafunzi na umri ulionao na hii sura? Lakini akaniambiaje, story muhusika anatakiwa acheze ni kama wewe.
Sini ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu, ambayo ilikuwa na changamoto, ni ile ya kuchimba kaburi. Kuchimba shimo lile ambalo tulikuwa tunatakiwa tumfukie ripota yule. Yeah, ile ndo sini ilikuwa ngumu. Maana jamaa pale aliniachia mwenyewe. Aliniachia mwenyewe akawa anazugazuga tu. Mimi nikawa namwangalia anazugazuga, yupo juu pale anajifanya yeye anachota mchanga wa juu. Nikawa naangalia tu, lakini ile sini kwangu mimi ndo ilikuwa ngumu kwa sababu lile shimo nililichimbua mwenyewe.
Si fresh hapo nimfuate.
Sini ambayo kwangu ilikuwa bora ni sini ambayo alicheza Bura na mwalimu. Ni sini ambayo nilikuwa hata mimi mwenyewe nikitazama nafurahi. Sini ambayo Bura alipoteza kiungo chake.
Kwa sababu nasema hivyo, ni Bura na shemeji yake muda mwingi walikuwa wakigombana sana. Lakini nilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha, wanapokuwa na matatizo wanaelewana na wanasaidiana, na muda mchache wanagombana. Kwa hiyo ni sini ambayo nilikuwa nazifurahia kutokana na nini? Na binadamu tunataka tuishi hivyo. Sio muda wote wa ugomvi tu, ni ugomvi tu. Muda mwingine tunapatana, tunafanya mambo mema. Kwa hiyo mikwaruzano ipo na kupatana kupo kwa kufanya mambo mema. Kwa hiyo Mwalimu na Bula walikuwa wananifurahisha sana kwenye sini zao.
Naongea kama shemeji. Usinifokee hivyo. Jua mimi ni shemeji yako. Na ulipokuwa unaongea na mimi ongea kwa adabu.
Oa mwanangu, umechukua mjegeje wangu afu bado unaniletea kunipanikia au sio?
Kwa unataka sawa. Kwa hiyo wewe unataka vita, si ndio? Mbona unataka vita?
Oa baridi, oa baridi shega.
Nini nitakulipa ndara za uso mimi?
Unayaweza? Unayaweza? Unasemaje?
Utanifanyeje? Unataka kunifanyeje wewe?
Oa mwenetu unajamba vitani. Oa wewe, unanichukuliaje mshamba wewe?
Sini ambayo ilikuwa ni bora kwangu zaidi, yani ambayo niliipenda. Sini zote zilikuwa ni nzuri, zimepangiliwa, ziko vizuri, lakini sini ambayo mimi ilinivutia mwenyewe ni ile ya kiskeletoni kile kinaamka pale. Kile kijamaa kimifupa kile kinaamka pale, alikuwa amecheza doli. Akawa anakiita kile kiskeletoni kinafuata hivi. Ile sini mimi ilinivutia sana.
Leo ni siku ya tatu tangu mkuu amekufufua. Hamna unachokifanya zaidi ya kuzurura tu. Hebu nifate.
Okay. Tukija kwa kumzungumzia director wangu mimi napenda kumzungumzia kwamba kwanza ni mcheshi. Unapokuwa naye location unakuwa mtu mwenye uhuru na amani zote. Na pia vile vile unajua hata kama mzazi kwa mtoto wako anatakiwa uwe rafiki, na kuna muda unatakiwa uondoke kwenye uhusika wa urafiki uwe kama mzazi. Ndivyo alivyo Director Master.
Director Master ni mtu ambaye ana talent kubwa sana, kwa sababu anaongoza na kile ambacho anakiongoza kinaenda sahihi na kinakaa katika mstari, na vile vile ana edit yeye mwenyewe na kupiga picha. Sometimes anapiga yeye akiwa anacheza yeye anapiga mtu mwingine. Yani kiufupi ni mtu ambaye ana talent kwa sababu anajua kuigiza, ana edit, anapiga picha.
Ni mtu ambaye anatuvumilia kutokana na changamoto zetu, kwa sababu mtu mkiwa location huwezi kukosa changamoto, lakini ni mvumilivu.
Igo.
2 1.
Hapa yani hivi. Cha. Alafu yani hivi, alafu hivi. Si ndio hivyo?
Baridi.
Alafu unarudisha mzigo chapo.
Baridi.
Yaani kwa sababu
Oh, director Loli, director Loli, nakubali, nakubali. Oh, hey.
haya oni. Safi. Hapo hapo.
Kaka, sishakwambia useme shida yako, hutaki kuongea.
Samahani. Nilikuwa nahitaji taarifa za mmoja wa wanafunzi kati ya wale wanafunzi 21 niliobaki nao shuleni wakati wa likizo.
Baba yangu alishafanya maamuzi kuhusu hao wanafunzi 21. Na sidhani kama ataweza kubadilisha au kubadilisha.
Na sidhani kama ataweza kubadilisha maamuzi yake. Kwa hiyo nachokushauri uondoke. Hapo baba yangu kishafanya maamuzi.
Baba yangu alishafanya maamuzi kuhusu hao wanafunzi 21.
Wapi?
Si pale wakati tuko na pikipiki.
Bora mimi nimekuta pale nikaenda hospitali nikakuta na yule jamaa.
Ndio.
Ehe.
Si ndio nikashuka pale, alikuwa anakataa pikipiki siondoke. Si ndio nikamgusa ta, kadondoka chini.
Akafa.
Kafa.
Sasa kwa nini unasema tumeua? Kwa nini useme nimeua?
Tulikuwa pamoja.
Wapi? Hapo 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 hapo.
Haya, after shot.
1 2 3 twende twende twende. Haya njoo. Toka hapo.
Ukinama unainama sana. Uiname sana hapo, umefanya kama umefanya tu hivyo, unainama sana.
Toka njoo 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 njoo. Paki hivyo hivyo doli, hivyo hivyo doli usitikisike. Njoo hapa, njoo njoo huko, njoo. Hapa simama tu hapa. Tena, sogea. Sogea nyuma. Hivi hapa. Hivi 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 hivi. Sawa. Angalia huko.